Mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko kutoka kwenye klabu ya soka ya Yanga na mwanasheria msomi Alex Mgongolwa ameeleza tofauti ya mfumo wao ambao wao wanaenda kuweza kuingia ama mabadiliko ambayo wanaenda kuweza kuyafanya rasmi, tofauti na timu nyingine ambazo tayari zenyewe zilishaanza ama zilishakwisha kuingia katika mfumo huo. Tofauti yake ni ipi? Maanake ni hapa tunaizungumzia Simba, japokuwa haikutajwa direct kwa maana ya moja kwa moja, lakini Simba ni kati ya klabu ambazo tayari wao walishakwisha kuingia katika mfumo huo. Alex Mgongolwa utamsikia hapa, lakini pia ushauri ambao ameutoa aliyekuwa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo siku ya Jumapili, wakati wa utiaji saini ama wakati wa kusaini mkataba wa makubaliano kati ya Yanga pamoja na La Liga katika hoteli ya Serena. Ilikuwa ni Serena Hotel, ndio ambako waliweza kufanya hafla hiyo ambayo iliweza kufanyika siku ya Jumapili. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 mstaafu, ameweza kuwapa ushauri Yanga kuhusiana na mchakato huu ama kuhusiana na hiki ambacho wanaenda kuweza kukianza rasmi. Kwa kukumegea tu, Rais Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu amesema kwamba kulikuwa kuna uhitajio wa kamati hii na viongozi kuweza kuwapa elimu wananchi kwa maana ya mashabiki wa Yanga kuhusiana na mchakato huu na jinsi ambavyo utakwenda, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu ambao tayari wameanza kudauti kwa maana ya kuuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaenda kuweza kufanyika. Yako mengi zaidi utayasikia hapa, ni kukaribishe zaidi uweze kuungana na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Mimi hapa ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, nayo mengi zaidi ya kuweza kukufahamisha. Yanga tayari wametia saini ya makubaliano kwa ajili ya kuweza kufanya mchakato wa mabadiliko ya klabu hiyo kuingia katika mfumo mpya kabisa wa uwekezaji au mfumo wa kisasa. Alex Mgongolwa ambaye ni mwanasheria kwanza wa klabu ya soka ya Yanga, lakini pia anatajwa kwamba ni mwanasheria msomi zaidi na ndiye ambaye alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo ya mabadiliko ama ndiye mwenyekiti wa uendeshaji wa mchakato huo wa mabadiliko pamoja na kamati yake. Anaeleza utofauti wa wao ambacho wameamua kuweza kukifanya na klabu nyingine ambazo tayari zilishakwisha kuingia katika mfumo huo, kwamba tofauti yake ni ipi.
Wajibu wetu wa kwanza kabisa ulikuwa ni kuangalia ni mfumo gani ambao unatumika sasa hivi katika klabu yetu ya Yanga. Tukagundua kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyiwa mabadiliko, na kikubwa cha msingi tuligundua mambo makubwa mawili ambayo ya kuanza nayo, kwamba moja, tunahitaji secretariat ambayo itafanya kazi kila siku. Hao wakiamka asubuhi wanakwenda kama ofisini kwao kuangalia yale masuala ambayo sisi kama kamati tumeyaamua na tumeelekeza yafanyiwe kazi kwa ajili ya kuangalia mabadiliko yatakuwa namna gani. Lakini la pili ambalo tuliona kwamba lina msingi mkubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tunahitaji ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wenzetu ambao wana utaalamu zaidi. Sio kwamba sisi tulikuwa hatuna utaalamu wa kutosha, lakini tuliangalia kwamba katika dunia hii ya leo unapochagizwa na unapopata utaalamu wa mtu mwingine, wewe unakifahamu hiki, yeye anakifahamu kitu kingine, basi mnaboresha zaidi. Kwa hiyo mnapata kitu kizuri zaidi. Mifumo ya uendeshaji wa vilabu vyetu hapa Tanzania inafanana sana, na kwa bahati nzuri au mbaya, lolote lile utakaloliangalia ni kwamba utakuta tunaigana sana. Huyu akifanya hiki na nyinyi mnataka mfanye hiki, kwa hiyo tunazunguka katika dhana zile zile ambazo wakati mwingine hazitupeleki mbele. Masuala haya mawili tuliyagundua kwamba kiuhalisia yana mtizamo wa kifedha. Kwa hiyo mjadala mkubwa katika kamati yangu ulikuwa ni kwamba tunapata wapi fedha hizo za kufika huko tunakotaka kufika. Tukamwona mdhamini wetu GSM, tukamweleza changamoto tulizozipata katika uendeshaji au katika kuyakabili yale majukumu ambayo tumepewa kwenye hadidu za rejea. Tukamwomba maombi hayo mawili. Moja, tuwe na secretariat permanent Au ya kudumu, kwa sababu sisi wengine wanachama wa wajumbe wote tuna kazi nyingine, kwa hiyo hatuko pale muda wote. Lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi ni kwamba kitaalamu mambo haya siku hizi katika dunia hii yamekwisha fanyika sehemu nyingine, na kuna wataalamu washauri ambao wamekwisha yafanya. Tulipoyapeleka kwa Engineer Hersi, kwa moyo mkunjufu alikubaliana na sisi, akaona kwamba kwa kweli yalikuwa yana mashiko. Hawa La Liga watakachokifanya katika ushauri, watatoa ushauri na ushauri huo utatazamwa na sisi kwenye kamati yetu, tutapeleka kwenye ngazi mbalimbali za uongozi wa Yanga wa kikatiba kwa mujibu wa protokali inavyosema, na maamuzi yatafanyiwa huko mpaka hatua ya mwisho kufikia kwenye mkutano mkuu. Kama maoni yatahusiana na katiba, yatahusiana na kubadilika kwa katiba, pia na sheria za nchi pia zitaangaliwa kuona kwamba namna gani ushauri huo tuliopewa unaendana na sheria zetu za nchi. Kwa hiyo hayo ni mambo yote ambayo tutazidi kuyaangalia, na kwamba labda kwa neno tu la kutoa faraja ni kwamba washauri hawa wataendelea kuwa washauri kwa mujibu wa mkataba, sio kwamba wanakuja kutuamlia. Mshauri ni mshauri, anaweza akakupa ushauri ukataka uboreshwe zaidi au ukaukataa au ukaukubali, lakini kwa vyovyote vile hakuna jambo baya au hakuna ubaya kupokea ushauri wa kitaalamu.
Haya ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya mabadiliko Alex Mgongolwa, lakini ni mwanasheria msomi ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambaye umeweza kusikia amezungumza kuhusiana na tofauti ya kile ambacho ameweza kuweza kukifanya na klabu nyingine ambazo pia zipo katika mfumo huo ama na zenyewe zimeweza kufuata njia hiyo, na baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuweza kuvieleza kwa jinsi ambavyo walikuwa wakipambana kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yanaweza kuweza kwenda ama kuweza kuhakikisha kwamba mchakato huo unaweza kufanyika na kuweza kukamilika kwa wakati. Ndio maana wakafikia hatua hiyo ama wamefikia katika hatua hiyo nzuri zaidi ya kuelekea katika mfumo mpya wa kisasa wa mabadiliko ya klabu hiyo ya Yanga. Lakini Jakaya Mrisho Kikwete ambaye huyu ni rais mstaafu wa awamu ya 4 ndiye ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo ambayo ilifanyika katika hoteli ya Serena hapa jijini Dar es Salaam, na yeye amewatolea alitoa ushauri kuhusiana na kile ambacho Yanga wameamua kuweza kukifanya na kusema kwamba walihitajika pia wao kama kamati kuweza kutoa hata angalau elimu kwa wananchi, kwa maana ya mashabiki, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo kuhusiana na kile ambacho wanaenda kuweza kukifanya ama kile ambacho kina fanyika, na hii ni ili kuweza kuondoa maswali mengi na sintofahamu za hapa na pale, kwa sababu baada ya hapa tunaweza kuanza kusikia baadhi ya vitu vingi vikaanza kuweza kuamka, kama baadhi ya watu wakaanza kuanza kuzungumzia, pengine wengine kuanza kuhoji na kutaka kufahamu kwamba mchakato huo ni vipi ambavyo umeweza kwenda. Kwa hiyo rais mstaafu hapa pia aliwatolea ushauri ama aliwapa ushauri Yanga kuhusiana na mchakato huo ama mpango huo ambao wameamua kuweza kuanza rasmi.
Lakini kwa maoni yangu ni kwamba mgawanyiko ule ulitokana na wanachama kutokuelezwa vizuri, wakaelewa kile kinachokusudiwa kufanywa na wale wanaokusudia kufanya hayo. Hata wakati ule wa Yusuf alipokuja na wazo lile la kukodisha, nilizungumza naye kwa muda mrefu sana kwa simu. Kama hebu na mimi nieleze nielewe hivi kitu gani hiki. Akaeleza sababu zake nyingi, gharama ya kuendesha klabu nafika karibu bilioni 8. Sasa kwa hiyo akawa nadhani kwamba jawabu lake lile ni jawabu. Nikamwambia sawa, wazo halipingiki, lakini lieleze vizuri lieleweke. Lisipoeleweka litapingwa jambo, hata kama ni jambo zuri linaweza likapingwa. Halikuwa. Lakini pia nilichojifunza ni kwamba katika zile hatua za mwanzo zile, ya mawazo yale mawili yale, hapakuwepo na matayarisho ya kutosha ya jambo lenyewe, kwa sababu hata hao wenyewe waliokuwa wanabuni hilo wazo wenyewe walikuwa na matatizo ya namna ya kulieleza watu wakalielewa. Sasa naona safari hii tofauti. Tofauti ya kwanza ni kwamba uongozi umewekeza katika matayarisho, kwa maana ya kuwa na watu rasmi wanaofanya utafiti, Wanaofanya utafiti wa kina kwanza wa changamoto zinazoikabili klabu na haja ya kutafuta majawabu. Lakini watu wale wanasema katika kutafuta majawabu, jawabu linaweza kuwa ni hili, na ndio kamati ya utaratibu ule ni utaratibu unaorifikisha jambo hili kwenye jawabu la uhakika. Lakini kiongozi akaamka asubuhi, kampuni. Kasto kampuni ikoje sasa? Tunataka kampuni. Sasa kampuni hiyo hisa zinagawanywa vipi? Msingi wake ni upi? Taratibu zake ni zipi? Manufaa yake ni yapi? Hasara zake ni zipi? Kwa hiyo hatua hiyo nzuri, safari hii mmekwenda nalo vizuri na kamati ya Alex Mgongolwa, nadhani ana wasomi wenzake wanaokaa na kuchambua masuala vizuri, matatizo ni yapi.
Ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye hafla hiyo siku ya Jumapili, na aliweza kuweza kutoa ushauri kuhusiana na Yanga, mchakato huo ama swala hilo ambalo wameamua kuanza rasmi mchakato wa mabadiliko, na kusema kwamba baadhi ya wananchi walitakiwa kuweza kufahamishwa na kuweza kupewa elimu kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na mchakato huo ambao wameamua kuweza kuingia nao. Sina cha kutia kingine hapo ama cha kuweka zaidi ya wewe ambaye sasa unanifuatilia, ni wakati wako wa kuweza kuiandika maoni yako, halafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa wale ambao watakuwa wameweza kuweza kuyaandika kama ambavyo amefanya Fortunatus Zongo. Yeye anasema kwamba Young African baada ya hayo makubaliano mnayoingia kati ya La Liga, Young Africa na GSM, tunaomba mwanzishe idara ya mafunzo, akaweka mabano, yani training department, ili chombo hiki kiwe kinawaelimisha wanachama kabla ya hatua yoyote inayoendelea. Huyu ni Fortunatus Zongo, maoni yake ambayo ameweza kuweza kuyaandika, lakini pia maoni ya mtu mwingine hapa kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Rashidi White anasema kwamba kumbe amekaa sana Arusha, ndio maana kazoea maneno huyu mzungu pori. Anazungumzia kuhusiana na taarifa ya Haji Sunday Manara kuhusiana na mchakato wa Yanga. Lakini Franki Chilenga pia nimeona maoni yako, lakini pia asante kwa Samueli Simon na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuacha maoni yao. Nikukumbushe pia waweze kujiunga kwa kusubscribe na una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na mimi nitapitia maoni yako kwa ukaribu zaidi, nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.